Hii ni Meridianbet Sport ya Meridianbet Tanzania. Naitwa Pweza Martin DJ, niko na mwamba wa Ilulu, Jemedari Saidi mwana wa Kazumari. Tutazungumza michezo hapa, sajili na tetesi zinazoendelea Tanzania pamoja na Ulaya. Huko unapigwa mpira. Zimebaki siku 14 kuelekea EPL. Nani anakufa? Nani anatabiriwa kuwa bingwa? Tutazungumza hapa na mwamba, fundi wa mpira aliyeucheza na anaozungumza. Niko na Jemedari Saidi. Tuanze Jemedari na tetesi zinazozungumzwa hapa. Wapo watu wanataja kwamba Simba imesajili sawa, ila maingizo mapya wapo wanaosema kwamba ni mengi. Je, wewe ukiangalia walioingia, kwa sababu anatajwa Okra kama namba zake za kumbeba huko Ghana, anatajwa Ouattara kama ataingia kwenye squad, ameingia Moses Phiri, bado na Pepos Mansako wanaenda kimataifa, kwa sababu Simba kuwazungumzia ndani ya ligi tushawazungumza sana na washafanya makubwa sana, na pia wana challenge ligi kwa sababu ndio mashindano mama kwenye ligi hii. Kimataifa wachezaji wanaotajwa Simba inaenda kufanya nini? Kwa sababu wao wenzetu Simba wanaenda kuanzia hatua ya kwanza, sio awali.
Ya kwa aina ya wachezaji ambao wanazungumzwa au na wale ambao tayari wametambulishwa, Moses Phiri tayari ametambulishwa, Augustine Okrah tayari ametambulishwa, wametambulishwa Victor Akpan, lakini pia leo ametambulishwa Aishi Manula, katika watu ambao kwenye level ya kimataifa, kwenye anga ambazo Simba wameziangalia zaidi kwa misimu mitano iliyopita, wamefanikiwa, wanaweza kuwa wanaongeza kitu.
Yeah.
Simba walikuwa wanakosa moja kati ya makosa ambayo waliyafanya msimu uliopita ni kuondoa mgongo wa timu, alafu baadaye wakaleta wachezaji ambao hawakuunga moja kwa moja kwenye mgongo ule wa timu, na tumeona walivyokwenda kucheza mechi ya robo finali wakashindwa kufika nusu finali.
Moja kwa moja.
Ilikuwa aina ya mechi ambayo wangeweza kupita. Ukiangalia wachezaji ambao wamekuja, wanaweza wakaenda kutengeneza kitu kama Mohamed Ouattara ambaye anatajwa anaweza kwenda kutengeneza partnership nzuri na Inonga na Onyango. Bado Ouattara ni mmoja kati Ouattara, manake matamshi yanakuwa tough kidogo, na anatamkwa Ouattara Ouattara, lakini pia kama Moses inaandikwa Phiri, lakini matamshi ni Pili.
Ila naandikwa Ouattara. Pili
Kwa hiyo kama atatambulishwa Ouattara, naye atakuwa na mchango mkubwa kuelekea hatua hizo wanazozikusudia, kwa sababu sasa hivi Simba wao wanachokiangalia iwe Champions League iwe Confederations Cup, lakini lengo lao ni kufika nusu finali na hatimaye kuvuka, kwa sababu robo au group stage kwao sio tena issue, kwa sababu tayari unasema Simba anakwenda kuanzia raundi ya kwanza, maana yake automatically wakitolewa raundi ya kwanza watacheza mechi moja ya kuingia group stage ya Confederations, tofauti na Young Africa wanavyoanza. Kwa hiyo kuna taarifa zipo, kwanza zina uhakika za Cesar Manzoki, ni taarifa za uhakika kabisa na yes, kuna idadi ya watu 15, lakini kuna mazungumzo bado yanaendelea na baadhi ya wachezaji wao kuwaondoa kwenye timu, na unajua usajili sasa hivi ni mrefu, eh?
Nelson Akwa. Yeah.
Usajili unakwenda mpaka 31 Agosti.
August.
Kwa hiyo mazungumzo yataendelea tu. Wanabembelezana kidogo kidogo. Kuna taarifa za baadhi ya wachezaji wa nje ambao wanaendelea kuzungumza nao walioko kwenye kikosi kuonyesha kwamba si kwa ubaya, lakini kwa kupisha kutengeneza nafasi za watu wengine wanapaswa au inafaa wao kuondoka kupisha nafasi ya watu wengine, na tayari timu ishaonyesha nia hiyo, ni kwamba haina mipango ya muda mrefu na wewe tena kwenye klabu yao. Kwa hiyo nadhani wataafikiana tu wao wenyewe watakuja kuwataja nani na nani wataondoka, lakini mazungumzo yanaendelea, na ukifanya kazi yako, hesabu zako vizuri, una homework yako vizuri, utajua tu kwamba kuna fulani na fulani wana hiyo kitu. Kwa mfano anapokuja mshambuliaji Cesar Manzoki, Waswahili wanasema akipasha goalkeeper atoki beki.
Atoke wiki ya.
Kwa hiyo kuna striker mmoja pale lazima atapisha tu, na kwa hali ilivyo itakuwa ni wa nje kwa wa nje, haiwezi kuwa wa nje kwa wa ndani. Sio kama umenielewa.
Tu kabla nimekuelewa. Sasa hapa tunaongea, umesema akipasha goalkeeper atoki beki. Tukimbilie Jangwani kidogo. Ameongezeka Joyce Lutambala Lomalisa kwenye fullback ya Yanga, na Yanga waliimbwa sana, wasema hawezi kwenda kwenye mashindano na aina ya kikosi hicho nacho kwenye ukuta wao, ingawa hawajaongeza center back, wameongeza fullback. Ukiangalia Lutambala unaonaje nafasi yake, yani hao wachezaji wazao, kwa sababu alikuwa anaimbwa Kibwana ambaye alikuwa anacheza eneo sio la kwake kule, kwa sababu ni versatile, aliswitch Bryson mguu nje mguu ndani, Lutambala anaenda kuingia kwa upande wa kushoto, anaenda kuongeza kitu kutokana na uzoefu wake kimataifa, au Yanga wanahitaji pia na beki wa kati pia kuwapa support?
Kama wataamua kumchezesha kama fullback watahitaji central defender mmoja.
Center defender mmoja.
Yes, kama wataamua Acheze kama central defender, utahitaji wing back mmoja. That's obvious.
Sasa zipo tetesi, yani sio tetesi, watu wanasema ujio wa Lutambala unatishia maisha kwa wachezaji wazawa. Wanasema Dickson Job pamoja na Kibwana, sababu Kibwana ndo alikuwa kule kushoto, aliswitch. Lutambala anaweza akacheza kule. Kuongezeka kwa Bigirimana kwenye midfield, Bangala akiswitch kati akapea na Mwamnyeto, haiwezi kuwa solution
Hicho ulichokisema kinawezekana, lakini pia ukiangalia kwa namna nyingine, akileta center back tu automatically maana yake Bangala atasogea mbele, huyu Joyce atacheza kushoto, huyo center back atakuja kucheza na nahodha pale Bakari Nondo Mwamnyeto, yani si automatic kule kushoto kutakuwa kumepata tiba, lakini as it stands pia bado kama ulichokisema, akicheza kushoto yeye fullback wa kushoto alioletwa, lakini huyu ni mtu ambaye ni versatile, anaweza kucheza kama central defender pia. Ndio maana nikakwambia inategemea mwalimu anatakaje.
kabisa.
Kwa mfano tuwe kwenye mechi hata ya finali ya FA, kuna baadhi ya mechi tumeona mwalimu akitumia back 3, sio?
Back 3
Kwa hiyo ni aina ya mtu ambaye anaweza kucheza pembeni mwa uwanja, lakini upande wa kushoto kama center back, na katikati akacheza mtu mmoja na mwingine akacheza huko.
mwa uwanja kama center back. Yanga kwenye Katanasho.
Unapoteza, maana yake unapoteza kabisa nafasi yao wengine vijana wadogo uliowataka.
Na sasa mimi nikiona Yanga jemedari ikicheza kwenye Katanasho ule back 3 defending sana, wakiwa defending uwezo wao kuzuia au ushawishi. Nimeangalia kucheza kwenye mfumo ule wanafungwa magoli, huwezi kusema ni rahisi, ila wanapitika kirahisi. Au kwa sababu watu walikuwa nani kwenye fullback hawakuwa halisi, kwa sababu mara nyingi akicheza Katanasho Faridi ndo alikuwa ana stand juu. Kumtumia Faridi na Lutambala, kipi ni bora zaidi
Kwangu mimi ni kumtumia, ukicheza na back 3 ni bora umtumie Faridi kwa sababu unajua anacheza kama wing back.
kama wingback?
Sawa. Na yes, acheze chini.
Lutambala acheze chini,
Na kwa sababu wakati mpira unapotea ndo tuna shape tunaitengeneza hiyo 3-5-2. Hatuwezi kuitengeneza shape wakati tuna mpira.
tunashambulia
Mtu wowote anaweza kwenda na mpira na shape isionekane. Unajua mifumo ni maalum kujilinda, sio kushambulia. Kushambulia ni vyovyote vile, ndio maana kuna counter attack, kuna breakthrough. Hauwezi wakati unashambulia waonekane wawili, watano, si wangapi, huwezi kuwaona. Lakini kuna udhaifu pia watu wanashindwa kuuona kutoka upande wa kulia pia. Kuna nyakati Juma ni kama vile sio mkabaji mzuri, lakini ni mzuri akiwa na mpira.
kabisa.
Sawa?
Akiwa na offense anakuwa hatari sana, ila kwenye defense
Yes. Sasa ukimwekea mbele, yani Juma akiwa mbele, alafu nyuma yake ukamwekea Dickson. Umeelewa? Alafu ikipigwa counter attack au ikipigwa breakthrough upande wake, ndio maana kwenye mechi ya nini walipata matatizo ya finali.
ya finali na Coast.
So unaona, na goli la kwanza Dickson, kama utaona picha, alikuwa analalamika, yani analalamika kama vile hakupata msaada, assistance ya kutosha. Kwa hiyo tukipokuwa hatuna mpira ndio wakati hasa tunataka tufanye majukumu ya kisystem. Ukiyaruhusu kidogo tu watu wakajua namna ya kukuataki, utapata matatizo. Kwenye eneo la kiungo lilikuwa lifanyi kazi vizuri. Kwa mfano kwenye mechi ya FA kama unakumbuka, Victor Akpan alikuwa na mtu anaitwa Gustavo. Gustavo yule amekulia Young Africa, nikwambie tu.
Mustafa Simon mtoto mmoja fundi sana,
Sasa wao walikuwa wanafanya kazi zao vizuri kiasi kwamba kuna wakati Showboy na Ucho walikuwa waelewani, wanatoleana mpaka lugha, sio? Na kwa sababu with the time na mashindano makubwa haya yanapokuja, tunaweza kuona kidogo kidogo madhaifu ya mtu kama Aucho ambaye sio siri kwamba umri nao pia unamwacha. Mzuri sana akiwa na mpira, speed na inapungua.
unamwacha speed inapungua akiwa na mpira.
Wale vijana walikuwa siku zile wanakuwa wako vizuri pale kucheza. Kama unakuwa na watu na matatizo hapo, hata hawa back three utawatia matatizo.
Ujio wa Kalidou Koulibaly inazuia Kunde kwenda Chelsea,
No, haizuii kwa sababu bado Chelsea wanatafuta central defender wengine. Andreas Christensen pia aliondoka, unakumbuka.
ameondoka.
Kwa hiyo wanapoamua kucheza back 3 na wenyewe wanahitaji mtu mwingine. Kwa hiyo bado Kunde ana nafasi ya kuja kujumuika na wengine pale Chelsea. Nafasi yake bado ipo na nadhani wako kwenye mazungumzo baada ya kushindwa kumpata beki Nathan Ake ambaye wenyewe walimdhulumu pale pale, wakampeleka peleka kwa mikopo, baadaye akaenda moja kwa moja huko Crystal Palace, akaja akauzwa Man City.
Yeah. Dau lake linaonekana kubwa kidogo.
Naona inaonekana bei yake kubwa. Unajua timu za hapo kwa hapo wanapandishiana bei ili wasikupe silaha, na nafikiri Kunde anaweza kuja kuchukua nafasi.
Kunde anaweza kwenda kuchukua nafasi Chelsea, huku Arsenal anaonekana Guardiola anarudiki tu nyumbani kuchukua watu. Amegonga hodi mara ya kwanza Gabriel Jesus, agonga hodi mara ya pili Zinchenko, inaonekana anaenda Arsenal.
Nafasi ya Alexander Zinchenko ndani ya Arsenal unamuona wapi? Kwenye midfield au kwenye backline?
Nafasi ya wazi Zinchenko mzee upande wa kushoto kule anaweza kufanya chochote.
Watinia?
Ya, kokote kule yuko kushoto yeye anaweza akafanya kitu chochote. Unajua ana experience kubwa kuliko Tierney na ame
Ya, hata umri unajua watu wanamuona kama ndo mdogo, ila ukiangalia umri wake kidogo umesogea, yani umri wa kushindana sana.
yeah. Yes. Na work rate yake kiwanjani ni kubwa pia Zinchenko, na experience aliyoipata kutoka kwenye timu ambayo amekuwa nayo, amecheza mechi nyingi za Champions League. Unajua utaratibu wa Pep, unaweza ukasema mechi ngumu alafu wakakuletea vijana wakakutimbukizia kwenye hiyo mechi, na wanatengeneza experience ya kutosha. Kwa hiyo Zinchenko kwangu mimi ana nafasi nzuri, lakini pia generally usajili ambao unafanywa na Mikel Arteta sio wa kubeza. Ni aina fulani ya usajili hivi, hauwezi ukakupromise moja kwa moja kwamba unaweza kugombea kikombe, lakini unaweza ukawaona kwamba wanatamani kurudi Champions League na hamna ajuaye mwenye shamba. Unaweza ukakuta wameshikilia sehemu wakafika nacho mpaka mwisho, alafu mkaanza kushangaana, kwa sababu huku juu wakubwa wanaweza kusukumana wao kwa wao wakapigana, lakini pia it has been quite long time Arsenal hawajapatikana kwenye Champions League, kutafuta nafasi ya nne kucheza Champions League, lakini huko leo kwenye mashindano ya Europa huku nako wapigane walau wapate silverware ya kuonyesha kwamba jamani, kwa muda huu tumekaa tuna hiki kitu.